Naam, tunarejea hapa mkoani Dar es Salaam katika taarifa za usalama zaidi. Jeshi la polisi kanda maalumu ya Dar es Salaam linamshikilia mtuhumiwa mmoja wa uporaji wa kutumia silaha. Mtuhumiwa huyo anaitwa Festo Maricha, umri miaka 27, kabila Mkuria, mkazi wa Mbezi Luis hapa mkoani Dar es Salaam. Mwanahabari wetu Runama Bai akiwa na taarifa hiyo.
Hayo yamebainishwa na kamanda wa polisi kanda maalum ya Dar es Salaam SACP Jumanne Muliro, ambaye amesema kuwa mtuhumiwa alijaribu kumshambulia polisi kwa kutumia silaha.
Jeshi la polisi lilifuatilia haraka taarifa ile na kufanikiwa kukutana na watu hao wawili ambao walikaidi kukamatwa walipopewa amri za kisheria na askari polisi, lakini wakajaribu kukabiliana na polisi kwa panga kutaka kumjeruhi. Askari wapiga risasi hewani, lakini wakawa wajeuri. Mmoja wao askari akiwa katika mazingira mabaya ya kutaka kuhatarishiwa maisha yake, alilazimika kumzuia kufanya tukio lile la kumjeruhi, akampiga risasi na hali yake ni mbaya. Alipelekwa hospitali ya rufaa ya Mwananyamala.
Wakati huo huo, jeshi la polisi kanda maalum ya Dar es Salaam katika kusimamia mifumo ya kisheria na utekelezaji wa taarifa ya Tume ya Haki Jinai, jeshi limeendelea kuwafikisha mahakamani watuhumiwa wa matukio mbalimbali ya kihalifu ambao wamesema baadhi yao wamepatikana na hatia na kuhukumiwa kupewa adhabu.
Hao ni baadhi ya watuhumiwa 16 ambao walijihusisha na matendo ya kikatili na maamuzi yao yakawa yamefanyika kupitia mahakama zetu za kisheria za jijini Dar es Salaam, miongoni mwao wakiwa wamepatikana hatia ya kifungo cha maisha, lakini wengine miaka 30 jela.
Pia ameongeza kuwa jeshi la polisi kanda maalum limefanya kikao na waganga wanaojulikana kama watiba mbadala 80 kwa lengo la kuwaelimisha kuacha kujihusisha na kufanya ramli chonganishi zinazosababisha kuchochea ukatili wa kijinsia kwa watoto.
Malengo makubwa ilikuwa kujadiliana nao na kutoa maelekezo ya kisheria kwamba wale wanaojihusisha na ramli chonganishi na baadhi yao kuwashauri kama sio kuwashawishi kufanya vitendo vya kijinai, ikiwa ni pamoja na kubaka, kulawiti watoto wadogo ambao baadhi yao wamekuwa wakipoteza maisha.
Jeshi la polisi linatoa wito kwa wananchi kuendelea kutoa taarifa mbalimbali zitakazosaidia mkakati wa kuzuia vitendo vya kihalifu. Nikiripoti kutoka Dar es Salaam, mimi ni Runama Bai, EATV.
Asante sana kwa kufuatilia EATV saa moja ukiwa katika maeneo kadhaa hapa nchini. Asante sana ukiwa hapo Mbarali mkoani Mbeya, watu wameweka bonge la skrini la nchi 32 wa kufuatilia EATV saa moja kutoka Rundugai wilaya ya Hai mkoani Kilimanjaro.